Na mimi niliona majiko haya sitawapa wengine, nitawapa wauza mboga mboga, wauza ndizi, mama ntilie na wale wote wanaofanya kazi ndogo ndogo wa mama zetu. Unajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Abakungu mbanu mugi. Handanyoro mogaka ika amenyere umwene. Niko pa kwamba nakagaka kamenyere kunyumba eyo. Lakini hata mukungu nakamenya umwene akwambiga yonorebe. Kusekana mama. Kumbe abakungu mbanu mugi, abakungu tutema makofi kumare. Nkama henga ne hebara banu imigi. Na bakungu mbokora bare gase nkongu kukolera imigi. Natambua kabisa kazi ngumu ambayo akina mama wanafanya katika kuleta maendeleo katika mji wetu wa Tarime. Ukienda ukipita utaona akina mama wako juani. Akina mama wanafanya kazi kubwa, wengine wanapigwa na moshi, wanatumia majiko ya mkaa, wanatumia kuni. Unde ate mono najua na moshi mpaka macho yamekuwa mekundu. Ingekuwa ni kule Shinyanga wangesema huyu ni mwanga. Lakini kumbe ni katika kutafuta riziki ya kila siku. Mama Samia akaona hili akasema, hapana, tubadilishie kutoka kwenye majiko ya mkaa, kutoka kwenye kutumia kuni ambayo wanapata moshi, moshi una madhara kwao na macho yanaharibika. Sasa waweze kutumia nishati safi ili waweze kuwa na afya nzuri. Na majiko haya kwanza kuna faida. Faida ya kwanza ya majiko haya ni kwamba yanalinda afya yako. Afya yako kivipi? Unapotumia jiko la mkaa, ule moshi wa mkaa au unaotokana na moto wa mkaa una athari kwenye afya ya binadamu. Ukivuta ule moshi unaweza kusababisha kansa ya damu. Lakini vile vile una madhara hata kwenye uoni wako, macho. Macho yanakuwa, ndio maana wakati mwingine macho yanageuka kuwa mekundu. Lakini vile vile ukataji wa miti unaopelekea hata ukosefu wa mvua katika maeneo yetu, mimonyoko wa ardhi na kadhalika. Kwa hivyo tukitumia majiko haya, maana yake ni kwamba kwanza tunalinda mazingira, pili tunalinda afya zetu, tatu kutumia majiko haya yana gharama ndogo kuliko kuni, kwa sababu kujaza hili ni shilingi 20,000 na ngapi? 25. Na ukichukua kwa wale wanaotumia mkaa, mkaa mtatu unaweza kustukia shilingi ngapi? Kwa hivyo gharama ukijumulisha zile pesa unazonunua mkaa kila siku kila siku ni gharama kubwa. Lakini mimi nitakapotoka hapa nitashawishi wabunge wenzangu ili tuibane serikali ipunguze gharama ya kujaza gesi, ili hata mwananchi wa kawaida awe na uwezo wa kujaza gesi. Bado shilingi 25,000 ni kubwa kwa mama ntilie, kwa mama muuza mboga mboga, kwa mama anayeuza matunda. Bado shilingi 25,000 ni nyingi kujaza gesi, kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu. Ninaamini gharama hii itashuka ifike hata shilingi 5,000, 6,000, ili kila mtu awe na uwezo wa kutumia gesi. Ninaamini hili linawezekana kwa sababu tunayo gesi nyingi pale Mtwara. Kwa hivyo ione serikali ione kwamba imefika hatua sasa Ili matumizi ya gesi yaweze kuwa effective, basi lazima na gharama ya kujaza gesi ishuke ili kumwezesha watumiaji kutumia hii mitungi vizuri. Leo tunaweza tukagawa hii mitungi, lakini kama gharama haitashuka bado inaweza ikawa viti vya kukalia. Mimi ninayo deni na sisi wabunge tunayo deni ya kuhakikisha kwamba tunaibana serikali ili ishushe gharama ya kujaza gesi, na anayejua haja ya watu wake kama Mama Samia Suluhu Hassan. Nina uhakika kilio hiki cha kushusha gesi ameisikia na ataifanyia kazi. Hivi punde anaweza akatamka jambo ili matumizi ya gesi yawe effective katika maeneo yetu.
Kwa majina naitwa Zainabu Nyamanyi Kiralio, natokea kata ya Nyandoto. Kwa kweli tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Kembaki kutupatia gesi. Tulikuwa na shida sana akina mama kwenye majiko, mpaka kabisa vifua vinakuwa vikali, mpaka macho yanakuwa mekundu. Kwa kweli Mheshimiwa Kembaki abarikiwa kabisa kutuletea majiko, akina mama wote tunafurahi sana mkokoti wetu. Na kingine nashukuru sana Dr. Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza sana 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 kwa kujali wa Tanzania vizuri sana. Jamani, mimi nashukuru sana, akina mama wamesikia vizuri vizuri sana. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Betha Charles Mgogo, ni mkazi wa mtaa wa Magena Center, kata ya Nkende. Mimi binafsi namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha sisi wamama.
Amekula maiki sasa. Shusha maiki kidogo. Shusha maiki hapo hapo.
Asante. Basi naomba tuanze zoezi.
Hapo hapo.
Ametuwezesha sisi wamama na kwa kupitia mbunge wetu Mkogoti au Michael Kembaki ametuletea majiko ya gesi ambayo yatatusaidia katika kupika kwa namna yoyote.
Na tunaanza.
Kwanza kabisa tulikuwa na changamoto kubwa sana katika kupika na majiko ya kuni. Kwa tunapika kwa kutumia majiko ya kuni, majiko ya mkaa, lakini hivyo sasa kuni sasa hivi ni shida, hazipo. Mkaa tunanunua shilingi 45,000 kwa gunia, ambapo ni ghali sana, na sisi wamama ndio tunaohangaika na vitu hivyo. Baadhi ya wazee hawana habari, lakini baadhi wenyewe hawawezi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu, tunasema Mkogoti mitano tena.
Tusipige kelele sana.
Kwa ile kauli ya rais ya kusema kuwa tuondokane na matumizi ya kuni na mkaa, mimi nimeipokea vizuri,
Alafu tusikilizane.
au tuseme kwa nawakilisha wananchi wote wa Tarime kwamba tumeipokea vizuri sana, ila katika kujaza gesi, mtungi wa gesi kujaza ni shilingi 25,000 kwa huo mtungi mkubwa.
Tukiita kata yoyote, kama unajua haukuandikwa, naomba usije kwanza. Tunaelewana? Yaani kama unajua jina lako halipo hapa, baki kwanza kwenye kiti mpaka hatua ya mwisho.
Tunaomba basi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aangalie hiyo na serikali yake ili waweze kutupunguzia gharama za kujaza gesi.
Mnanielewa? Nimeeleweka? Yaani kama hukuandikwa wewe usije. Kama unajua haukuandikishwa au kujiandikisha kipindi hicho.
Ilikuwa Chadema na vijana wangu wote, na mimi nilikuwa mjumbe wa Chadema. Kwa kuwa mapenzi ya Kembaki, akipita kule senta ya Nyametembe, kweli nina kahoteli kama jamvi, hawezi kuniona mtu wa nini, anaingia mle mwangu ananithamini kama yeye. Nilipoona mtu wake nikasema, mtu gani mzuri kama huyu, hanidharau ninavyojikalia humu, lakini anaingia, wageni wake wanakuja wanakaa mbele yangu. Nikasema watoto kwenye majamvi, nikasema watoto wangu, yule anayetuona na sisi tumuone. Kwa hiyo Kioma Maseya ameishawapa kadi watoto wangu, vijana wangu wawili, na mimi nimeisha sajili, niko CCM. Ajali yani yeye anapenda mtu yeyote yule, hata ukiwa umekanyaga chini anakudhamini. Ndio maana na mimi roho yangu imekaa chini ya miguu yake.
Kwa siku ya leo umefanya kazi kubwa sana. Kwanza nilipopokea jana taarifa juu ya tukio hili, nikamuuliza katibu wako, Ni akina nani wanaoandaliwa? Akasema sisi tumechukua akina mama wote bila kuangalia dini zao, bila kuangalia vyama vyao, bila kuangalia wana urefu gani, ni wafupi kiasi gani. Sisi tumesema mama wote na ambao ni wajasiriamali, ili mradi wanaishi jimbo la Tarime mjini, basi waje wapewe na kitu kidogo kitakachokuwa kimepatikana ambacho tunakiona hapa mbele yetu, ambayo ndiyo magesi. Mimi nikupongeze sana kwa hilo. Jambo hili aliyekupa ubunifu sijui ni nani. Yaani unajua matukio kama haya yanafanywa na watu wenye akili sana. Mara nyingi tumeona matukio kama haya ndani ya CCM yanafanywa kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yaani hao ndo wamekuwa kila wakati tuna enjoy na hivi vitu kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Lakini mheshimiwa mbunge Kembaki yeye akasema ni sawa, hawa akina mama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao kila siku niko nao, ambao ni viongozi, hapana, hawa ninakula nao kila siku. Ni sawa na wale watoto wa nyumbani kwako, wale si unakula nao kila siku. Akija mgeni unambadilishia nini? Chakula. CCM oye!
Lakini nawashukuru, yote hayo mliyakataa, kwa kuwa Kembaki ni mtoto wenu, ni mdogo wenu, ni kaka yenu, mmemzaa. Alitoa maelekezo kwenye ofisi yake, usichague, usibague, awe wa CCM awe wa chama kingine, mwandike. Awe mrefu awe mfupi, mwandike. Awe mnene awe mwembamba, mwandike. Awe mweupe awe mweusi, mwandike. Sasa huu mreo tumo wote. Na ndugu katibu wa wilaya, nataka kukuambia, kwa kuwa wana imani kubwa na Mheshimiwa Kembaki, hawa wamama wajasiriamali wadogo wadogo hawa, mpaka wengine ilifikia hatua stendi mnafukuzwa. Uongo kweli? Katibu aliwaita na akawaambia marufuku na kuwasiliana na mbunge, mbunge akapigilia misumari. Pale ndipo mnapatia riziki watoto wanaishi. Tungekuwa na mbunge ambaye sio mwelewa, angeunga ile hoja, wote mngekuwa mmetoka pale. Hiyo shilingi ya watoto kupata dagaa mngeipata wapi? Baba huyu ni tofauti. Mkimuona ni mpole, mtanashati, hana maneno, ametulia, unaongea anakusikiliza. Ndio mbunge wa aina tulionaye.
Mtoto wangu siku moja afanye hivi. Jamani wakina mama, tuseme ukweli, si kwamba najikosha kwa sababu mheshimiwa amekaa hapa. Mheshimiwa mbunge ni jembe. Mbunge aliyeshuka toka nimekuwa Tarime, nimesoma shule ya msingi Sabasaba, sekondari nimesoma Tarime sekondari, sijawahi ona mbunge aliyeshuka mpaka kwa wauza mboga mboga, aliyeshuka mpaka kwa mama ntilie. Mama ntilie oye! Tunasemaga hivi, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Tarime tukijichanganya hatutapata mbunge kama huyu. Mbunge aliyetuonea huruma kina mama, ametuwekea taa ili watoto wetu wasigongwe na magari, wawe wanavuka kwa usalama. Si mmeona taa? Jamani, tufanye nini? Tuseme nini ili wakina mama tujue kwamba mbunge anatutosha? Baba wa watu ana familia yake ambaye angepeleka vitu vyake vyote. Kaona wakina mama wanaungua na jua, miamvuli kawaletea. Kaona wakina mama wanafanya biashara gizani, taa kawaletea. Akuishia hapo, leo kasema hataki muokote kuni wala mshike mkaa, gesi kawaletea. Tufanye nini? Tufanye nini? Tusijichanganye kina mama. Au mnataka turudi zile zana tulizokuwa tunakimbia mpaka tunaanguka? Wote tumekuwa Tarime, si tulikuwa tunaona? Si tumejifunza? Kembaki oye!
Raishe Kembaki. Haya ni madogo tu, hizi ni mvua za rasharasha, lakini makubwa yanaendelea na yatakuja, mtayaona. Kembaki sio mtu wa maneno mengi. Kwanza ni mbunge ambaye anasikiliza kuanzia chini kwenye unyayo mpaka aje akufikie. Kwanza unatakiwa ujiulize kwa